Pure gold, and we come back to the melting area in order to produce grains, small balls of pure gold. This ball will be used in the other department for producing kilo bar or LBMA bars. One furnace we can use for treat the silver. And we have a small furnace in the end of the melting area that we can use for several kind of work. For melt the bars that we receive from the customer, in case that bar are not well homogenized. Good morning. This is a tumbler. Is a part of the refinery. This morning we received 60 kilo gold, and we put in the tumbler. Is a new method of refining. There is an automatic system, you can see there the number. The system calculates the amount of acid and fill the tumbler with the acid. In this moment we have the reaction. When the reaction will be finished, we can filter the liquid with this unit.
Sababu moja, hatukuwa na mitambo au facility za kuprocess hii dhahabu kuifikisha kwenye kiwango cha kimataifa cha 999. Sasa GGR ametuvisha nguo kama taifa na tumeona tumepata heshima kubwa kama taifa na watu wengi, na hata juzi tulipata watu kutoka Kongo na wanatamani kuja kutembelea kiwanda hiki ili na wao waweze kuleta dhahabu yao kwa ajili ya kurefine. Nataka niwaombe Watanzania wote na hasa wachimbaji wadogo kwamba ule mfumo wa kufanya taifa letu kuwa chanzo cha bidhaa au malighafi kwa ajili ya viwanda vya wenzetu, mfumo huo lazima tuhame. Kama wengine wanaweza kuwa na refinery kwa ajili ya dhahabu ambayo inatoka kwa wengine, nadhani ni muhimu sasa dhahabu tunayoichimba wenyewe iweze kusafishwa hapa, iende ikiwa bidhaa ya mwisho. Kiwanda hiki kitatengeneza ajira. Kiwanda hiki kitalipa kodi nyingine. Manufaa haya kama kingejengwa kwingine, manufaa haya tusingeyapata hapa ndani ya nchi, yangepatikana kwingine. Lakini bidhaa yenyewe imetoka kwetu. Ungeona kama kiwanda hiki kingejengwa nchi fulani, maanake wote mnaona walioajiriwa hapa wangelipa kodi kwenye nchi hiyo. Maanake gharama za kusafisha hii dhahabu zingelipwa kwenye hiyo nchi. Lakini hata umeme anaotumia huko na kwenyewe analipa kodi, asingetumia wa ndani, angetumia. Kwa hiyo manufaa yake ni mapana kwa kiwango ambacho taifa letu litanufaika na viwanda hivi. Na ndio maana kwa kulitambua hilo, Mheshimiwa Rais akaamua kushusha hata mrabaha. Mrabaha unaolipwa kwenye dhahabu isiyosafishwa ikiuzwa kwa mtu wa refinery inauzwa kwa 4% peke yake. Ukiuza kwingine unauza kwa 6%. Mheshimiwa Rais ameshusha ili watu waweze kuleta hapa. Na Mheshimiwa, baada ya kufanya hicho, tumeona watu wengi sana wanataka kuleta dhahabu yao kutoka nje ya nchi kuja kusafisha kwenye nchi yetu. Sasa tuendelee kuwa waaminifu, na hapa utalipa fedha yako mara moja, wala hutakopwa, lakini uje na dhahabu halisi. Hapa huwezi kuleta magumashi yale makakumba ukaleta ukadhani utapenya, hautafanikiwa, kwa sababu dhahabu pekee ambayo ni dhahabu halisi ndio itakayopita kwenye masoko yetu. Kwa hiyo tunampongeza sana mkurugenzi wa GGR, tunapongeza sana staff wa GGR kwa kujinyima kwa muda mrefu. Hapa mimi ninachofahamu ilikuwa ni mapesa yanatumbukia tu, mwaka ukaisha, mwaka wa pili, na wako watu wakaanza kumtisha mama kwamba hiyo itakuwa white elephant. Lakini mama huyu ni kielelezo cha watu wasiokata tamaa. Alisema mimi pamoja na yote nitaendelea hadi mwisho ili ndoto ambayo serikali imeniamini kunipa leseni hii nifanyie kazi. Lakini tunapongeza sana serikali ya mkoa, serikali ya wilaya kwa kumpa ushirikiano mwekezaji huyu. Jamani wawekezaji, hata akiwa Mhehe aitwe kwa jina hilo hilo la mwekezaji. Si ndio jamani?